Kolo. Hii barabara ndio inaenda kwenye kanisa ambayo tulitoka la Wasabato, lakini eneo ile hapa hili lote kuna eka hapa kama 10 hapa chini hapa na ndugu yetu huyu hapa bwana, na huyu ni shekhe wa kata hapa bwana.
Tarajiwa, mtarajiwa.
Wallahi tumekagua huku chini kuna sehemu kubwa, na huyu bwana ametoa ili kwa ajili ya Uislamu. Anasema nyinyi mkitaka njoni mjenge taasisi hapa. Sasa hapa kutakuwa na taasisi mbili. Kwanza tutachukua kwa ajili ya taasisi ya Al-Malid Islamic International Propagation Center, tutakuja hapa, alafu kutakuwepo na taasisi vile vile ya Mazinge Foundation.
Maldi Islamic Propagation Propagation Naam. Foundation.
Kwa hiyo zote zitakuwa hapa.
Naam.
Shekhe ametukaribisha kwa ajili ya Allah, na anasema sio eneo hili tu, kuna liko lingine huko karibu eka 100. Kwa hiyo tunawapa taarifa wana Al-Malid wote kwamba huku muda wowote shekhe yuko hapa, kuna eneo hapa, mshindwe nyie wenyewe kama mlioshindwa hili sijui la Dodoma lile, ili muhimu, ili adhulumu mtu, ili lina hati kabisa.
Maldi wote Tanzania nzima. Azo.
Shehe anasema atatupa na nyumba yake iko hapa. Ili eneo lote hili wewe chukua huko, ili eneo lote kwenda chini mpaka kule barabara ile mnaiona kule ni eneo la shekhe hapa. Tunamwombea Allah ampe umri huyu bwana, yeye na familia yake, asiondoke duniani mpaka amefaidika na hili analotaka kulifanya kwa ajili ya taasisi mbili.
Amin. Aseme kidogo. Aseme kidogo.
Kwanza Al-Malid International Propagation Center na Mazinge Foundation.
Mazinge Foundation. Naam.
Zote zitakuwa hapa katika mji wa Kolo, wilaya ya Kondoa, mkoani Dodoma.
Naam.
Al-Malid mna bahati sana kupata viwanja mkoa wa Dodoma.
Naam.
Sasa hili lina mtu yeye ndio anatoa wakfu kwa ajili ya Allah.
Naam. Naam.
Hapa niko na katibu Al-Malid Ustadhi Mbogo, na yeye aongee kidogo inshallah muweze kumsikiliza.
Kwa Dar es Salaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu watukufu, hasa wana Almadi, viongozi wangu kuanzia mwenyekiti, mlezi pamoja na bodi ya wadhamini ya taasisi ya Almadi Islamic Propagation Center. Hapa tulipo hapa tupo katika eneo la Kolo katika wilaya ya Kondoa mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dodoma,
Bahati nzuri mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa.
Mkoa wa Dodoma.
Tupo hapa na mzee wetu hapa kata ya
Naam. Kata ya Kolo.
kata ya Kolo.
Kolo. Wallahi kuna ukarimu mkubwa sana na kuonyesha kwamba Kondoa ni kitivo cha Uislamu. Ni kuonyesha mzee wetu hapa ambaye Ismaili Hussein ameamua kuzawadia kwa ajili ya Allah eneo kubwa sana ambao analitoa wakfu, na tunaomba viongozi wetu hasa mwenyekiti wa Dodoma mzee Kabutali, utatakiwa pia na wewe utafika huku, utakuja kutia timu huku ufanye ziara. Kwa hiyo tutakuwa
Naam, uje upaone
Naam.
na eneo kubwa sana kwa ajili ya taasisi ya Almadi, lakini pia kutakuwa na ofisi ya Mazinge Foundation.
Foundation. Naam,
Kwa hiyo hizi ni harakati na faida kubwa na kuonyesha wallahi, tunaomba na miji mingine, mikoa mingine watu waige ndugu zetu ambao namna walivyofanya ukarimu.
Naam.
Ukarimu tumeweza kupata mahindi, kuna magunia ya mahindi, kuna karanga na watu wanatamani tusiondoke katika mji huu.
naam, naam, naam.
Wallahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Na shehe kasema njoni mchukue eneo hili
Naam.
Joni,
Naam, naam, naam.
kabla sijaondoka
Joni,
Hebu azungumze naye kidogo.
duniani. Mwenyewe huyu hapa, msikilize.
Jamani, karibuni, karibuni, karibuni sana.
Jitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Ismail Hussein Mng'ese, ni mkazi wa Kolo, kata ya Kolo,
Naam. Naam.
Naam,
Naam.
wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma.
naam, naam, naam,
Nasema karibuni, karibuni, isiwe shida. Sisi ni Waislamu tuliokamilika.
naam,
Vitu kama hivi tunategemea Mwenyezi Mungu atupe faida,
Naam.
naam.
sio sisi.
Naam.
Inshallah, inshallah.
Naam, naam.
Sheikh Gorogosi naye ongea kama.
Mzee Gorogosi, ongea inshallah.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Inshallah ndugu zangu, tuko na Sheikh Mazinge babu yetu, tuko na Sheikh Firdausi hapa Sharifu wako wilayani Kondoa, toka wamekuja nimepokea mimi Sheikh Gorogosi.
Naam, naam,
Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukaribisha ndugu zetu hawa, wameleta faida kubwa sana katika wilaya yetu ya Kondoa na wametupa manufaa makubwa, wametuombea dua, wamefanya mambo mengi ya Kiislamu sana. Kwa hiyo hao Mwenyezi Mungu awalipeni kila la khairi, Sheikh Sharifu na Bwana Mazinge na wote hao kina Sheikh Mbogo.
Naomba na ujumbe
inshallah.
Naam, naam.
kidogo niuingize hapa.
Na kabla kuingia ujumbe hapa, mmeiona hii barabara hapa, ili eneo la mzee hapa liko barabarani.
Naam, naam.
Naam.
Hii njia kubwa hii
Hai.
Pai, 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 Mnenia.
inakwenda Pahi, Mnemya, Pahi huku kwa kina Rajai
Asante.
Naam.
huku chini kabisa huku kwa kina Rajai.
Ankoidi.
Naam, anko hivi.
Ankoidi, hii barabara hii, ili eneo lote unaloliona hili la huyu mzee mpaka kule kuna ile nyumba ile unaona kule, kuna nyumba ya bati ile kule, Ili lote eneo la mzee hili.
Naam. Naam, naam.
Hili si tunafanya kazi Almadili, wengine wanajua labda tunafanya mchezo.
Naam. Naam.
Sasa mzee huyu hapa anasema karibuni na tuwaombee dua mashehe wetu hawa.
Naam. Amin.
Mwenyezi Mungu awape umri na awape afya.
Amin.
Amin, amin.
Amin. Amin.
Nafikiri unataka kumalizia Sheikh.
Ujumbe wangu mimi kama katibu wa mkoa wa Dar es Salaam na pia mimi ni bwana mipango wa dini katika Almadi Taifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwanza kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, huyu tunamteua kuwa amiri wa Almadi wilaya ya Kondoa kuanzia
Amin. Amin.
Takbir.
Amin.
sasa,
Allahu akbar.
Takbir.
na itaandikwa barua rasmi,
Allahu akbar.
Naam.
Amin.
tatuma barua rasmi italetwa hapa ya uteuzi kamili wa kuwa amiri wa Almadi wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma.
Amin. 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 Amin.
Waislamu takbir.
Na yeye ndio ataekana
Amin.
Naam,
Takbir.
shekhe,
naam.
Amin.
wataangalia ni eneo gani,
Naam.
Naam.
wala halina tatizo. Hawa ni Waislamu kamili.
Amin. Amin.
Naam, naam.
Mtu Muislamu hawezi kufanya jambo hili. Huyu mzee anastahili dua,
Amin.
Naam, naam.
anastahili kuombewa dua yeye na familia yake.
Angeweza kuuza, angeweza kuuza.
Amin.
Angeweza akauza akapata mapesa,
Akapata hela nyingi tu
Naam.
lakini anasema hapa mimi nataka kumpa Allah.
kwa ajili ya Allah. Naam.
Amin.
Sasa nyie Almadi nyie na wewe Mazinge Foundation mshindwe wenyewe.
Amin.
Sasa wa rahmatullah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, barua yako utaipata leo,
Wa alaikum salam. Amin.
Inshallah, shukran.
Amin.
napeleka taarifa ofisini.
Shukran.
Amin. Ndio.
Okay. Sheikh Gorgos, fanya
Naam.
Sasa hili eneo hili
mpango mpate
Itabidi uje unikatie kadogo kule
tuliliteka.
Eneo.
na mimi nijenge.
Ya, hamna, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Ndio.
Tena utakiwa mbali, ujenge hapa.
Babu, unataka ujenge wapi babu?
Unatakiwa ujenge hapa, sio mbali eh.
Unanipa kabisa?
Unapewa, njoo jenga hapa.
Weka markazi hapa.
Unaona? Au ukitaka tena hapa vizuri, unaona, wewe twende hivi uone.
Huko huko kuna mtu anaweka 50. Anataka kutupa sehemu ya kujenga. Huko. Kule sio tunanunua huko. Kolo hapa.
Kwa babu unataka uje kujenga markazi?
Tunakodi. Mpaka barabarani huko.
Anasema anakupa barabarani ukitaka kujenga.
Mimi nitakuja kujenga barabarani huko.
Piga. Hii ni kolo jamani, tumekuja kwa ajili ya kumtembelea moja ya muumini. Tuko na mwenyeji wetu Sheikh Gorgos.
Naam.
Njoo bwana, huyo ndio mwenyeji wetu.
Naam, naam.
Okay.
Lakini mwenyeji wetu yuko tayari kutoa hata eka 2-3 bure kwa ajili ijengwe zawia, ijengwe markazi maalum.
Naam.
Napewa bure kabisa Sheikh Osman Mazinge.
Naam, naam.
Huyo ndio mwenyeji wetu, lakini pia ni Sheikh wakata mtarajiwa.
Amin. Amin.
Inshallah taala. Sema kidogo Sheikh Gorgos kupitia Ustadh Shafi TV.
Amin. Alhamdulillah, ndugu zangu kwenye mtandao au dunia nzima tuangalie, tuna Sharifu Firdausi kwamba amekuja hapa kwa ajili ya muumini kuja kumwombea dua, na kutokana na furaha ya mwenye nyumba hii amesema kwamba anaweza akatoa eneo kwa ajili ya kujenga taasisi yake Sheikh wangu Sheikh Sharif Sheikh Mazinge.
Ndio. Mazinge bure kabisa.
Kwa hiyo bure kabisa bila hata shilingi. Hii ni ukarimu wa rangi ambao tuko nao Kondoa.
Lakini pia mama ana shauku kubwa sana ongea.
Naam. Naam.
Mama George. Huyu ndiye mama aliyetualika.
Njoo bwana. Naam.
Ana furaha kubwa sana sisi kufika kwake hapa. Anasema tena kiwanja hatupi, anatupa barabarani.
Jamani, ndugu zangu, mimi ni mama wa Kiislamu, nimemkaribisha Sharifu Firdausi hapa nyumbani kwangu. Amekuja, tumejumuika pamoja na Sheikh Mazinge na viongozi wengine wale kina Suleimani Mbogo tuko nao.
Sheikh Mazinge. Na hawa ndio waliotupokea.
Naahidi kuwapa eneo bure. Yaani Sharifu nampa eneo, hayo yote ni maeneo yangu kwa faraja na shauku nilionayo. Kwa kweli mimi nashukuru, nitawapa eneo na nashukuru kwanza kuonana na
Naam.
Tena barabarani, si hatupi
watu kama
Naam.
huko.
barabarani. Kwa kweli mimi tu
Allahu Akbar.
Naam.
nashukuru kwanza tu namshukuru na shehe wangu
Amin.
Hizi zipo kama eka ngapi mamangu?
Gorogosi jirani yangu. Hapa nina kama eka 7.
Naam.
Kwa hiyo na eka 7 mimi naahidi nitawapa kiwanja, tutashirikiana nao bure.
Naam.
Kwa hiyo mimi na furaha kubwa kubwa kubwa.
Amin.
Hata watoto wangu mko huko Dar es Salaam tayari mimi na ugeni mkubwa na mashehe na masharifu. Kwa hiyo jambo la kushukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Amin. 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 Shukran, shukran.